Yaani ujue wewe kila nikikwambiaga wewe unachukulia mzaa mzaa sana. Yaani unachukulia mzaa sana yani.
Kuhusu
Yaani sielewi kwa nini uamki ushtuki na hichi kitu ambacho kila siku tunakaa tunakizungumza. Wewe shauri yako. Hizi dharau, sisi tunafanyiwa dharau ila wewe mwenyewe hujui.
sasa ni
Sisi watoto wa kiume. Alafu jifikirie na yule mtoto wa kiume. Haya, imagine ungekuwa wewe.
Mimi si mtoto wa kiume au ningekuwa mimi nini?
Huyu mandevu anatuletea miausho. Yaani wewe kama unamsahau ujue.
Ah, tatizo wewe muda wote unazunguka mbuyu, kumbe unazungumzia bwana shemeji.
Bwana shemeji madevu, alafu mimi siwezi kumuita shemeji babu.
Sasa kwa nini usiniite shemeji? Yule si anatoka na dada yetu.
Ehe, kama anatoka na dada yetu.
Shemeji huyo.
Shemeji gani?
Yaani swala la shemeji alikataliki. Yule ni shemeji yetu tayari. Unaona bwana, ndio hii kama hivyo amekuja sasa hivi tunaishi wote. Sijajua sasa dada naye alifikiria nini, kwani wamekuja kuzurura au vipi?
Ah!
Kwa sababu hata bi mkubwa naye hajanielezea vizuri.
Sasa mama yeye atakuelezea nini wakati mama na sisi wenu unawajua alivyo. Atakuelezea nini? Yaani tusipoongea sisi hapa ndio inakuwa imeisha hiyo. Yaani wanaonekana kahamia hapa. Ah.
Hii mwezi wiki ya pili.
Hii inaenda mwezi sasa hivi, wiki ya pili sikashaimaliza, hii inaenda mwezi. Alafu mtu gani anataka kung'ang'ania hapa hapa kwake? Hapa kwake.
Sasa nasikia alisema kama anajishikiza hivi.
Anajishikiza wapi? Yule hapa kaja kuloea, yule kaja kujishikiza. Yaani mtu ambaye anajishikiza unamjua kabisa, hata miundombinu yake unaijua. Alafu mtu ambaye amejibweteka moja kwa moja kama kwao unamjua. Sasa yule amejibweteka kama hapa kwao. Yaani kashalizika.
Kwanza hapo tunafanyaje?
Hapa cha kufanya mbwai iwe mbwai tu.
Tuna mchana.
Kama tuna mchana tuna mchana, kama tunamfumua tunamfumua. Yaani vyovyote ili mradi hapa aondoke. Hata akibaki sisteri fresh akajishikiza huko mwenyewe, atamchukua mkewe ataenda kukaa nayo.
Yule cha msingi si tukikutana naye tuongee naye kiume. Mwambie bwana hapa kuna 1 2 3.
Tumchane.
Kukaa ukweni sio. Alafu mtu anakuwa anakaa na dada yetu. Ujue chumba cha dada kile chetu hichi hapa.
Sasa dharau hizo mwanangu.
Kuna siku atashindwa kujibana kelele zile na kuwa kama alafu huwezi ukaishi ndani humu humu kabisa.
Dharau.
Si.
Kuna sometime nani ni mchana mimi.
Sema we mchane.
Wewe ndo atakuelewa kwa sababu umeona wewe, mimi anaweza akanichukulia mimi chizi, mimi anaweza akanichukulia chizi, mimi hawezi kunikubali yule, hawezi kunikubali.
Basi tumchane wote.
Sasa wewe hapo ndo anaweza akakusikiliza kidogo na kuona una utimamu wa akili. Sasa kama una mchana una mchana, unamuelekeza tu.
Basi tumchane wote.
Tumchane wote. Wewe ungemchana tu. Yaani wewe ukimchana
Mimi na wewe tukimwambia kwa pamoja kwanza ataogopa, ataona makaka kweli wameamua.
yaani tumeamua, ni tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tumchane wote kwa pamoja.
Ndo kilichobaki.
Basi sawa, hapo sema wewe utaanza sasa, utaanza kumwambia, afu mimi nakuja kwa nyuma kule kushikia shikia tu maneno kidogo.
Haina shida ya lugha.
Wewe tuingie ndani hapo tumchane, tena tukamwamshe bwana.
Hamna, yule tutakutana naye tu yule mwache kama amelala amelala. Tutakutana naye tu hapo basi.
Kwa hiyo tunamchana muda gani?
Muda wote tu hapo tukutana naye akiwa mwenyewe, lakini sio kwamba eti useme labda tunafanya mwenyewe tunamuita pale papo hapo.
Yaani tunaonekana kama hatujamletea shari eh.
Basi.
Da, wewe nilikuwa nacheki movie fulani hapa hivi. Sio mchezo hiyo, action movie hiyo mwanangu.
Play sasa hiyo hiyo.
Ngoja, kuna mzigo mmoja hapa mpya unaotafuta. Sawa. Mzigo kweli kweli napokuambia.
Okay.
Ah. Sema eh?
Sister yupo wapi? Sister.
Sister yako kalala, sister yako. Sema wenzetu wametuzidi mbali sana kwenye movie. Ah, wako vizuri sana, wako vizuri sana. Kwa sababu kwanza angalia movie hapa, hii movie ya kitambo kinoma, lakini hadi leo kala kila kitu iko vile vile, ni fresh imenyooka. Umeona? Movie kali kabisa.
Da kweli.
Sister yangu kalala, kalala, nimwache kalala.
Anawe hapo hapo kitambo hapo.
Aya, hapa silikuwa cheki movie, sababu nimeamka hapa. Namsubiria hapa aende akaniwekee maji ya kuoga. Ndio akaweke maji ya kuoga hapa nikaoge tena.
Sasa shemeji, Hapa tuna mazungumzo kidogo.
Ah, inasema huyu mna mazungumzo na mimi? Huyu sister. Wewe kuna mtu mmoja nilikuwa nataka niwaonyeshe sema mko busy.
Eh?
Ah, kuna msista mmoja mwana roho mbaya huyo. Huyo anapiga chuma vibaya.
Ah.
Eh, acha tu.
Basi ndo hivyo shemu. Ndo hivyo bwana. Kasema tuje tuongee na shemeji yetu hapa.
Yaani sisi tuna maongezi. Wewe mwambie sisi tuna maongezi na wewe shemeji.
Ah, baridi.
Yaani sisi tunataka tuongee na wewe, tukupe maswali na utogee majibu yetu.
Mm.
Na uyaambatanishe tujue tunasaisha vipi hayo majibu. Wewe mchane sasa.
Baridi, mimi si nipo hapa, mimi si nipo.
Wewe anza kumwambia.
Na tatizo umelala unakuwa kama maneno yatakupita hivi.
Mimi nasikia hapa fresh.
Akae.
Hii movie, umeona hii movie?
Mm.
Hii movie nakumbuka. Mara ya kwanza kuiona ilikuwa 2000 na ngapi? 2000 kama na 12 hivi, lakini hadi saa hizi mzigo umenyoka. Sawa sana hii movie.
Yaani ungekaa tu shemeji, yaani blaza hapa anachomaanisha kwamba hatuwezi kuongea wewe umelala hivi. Yaani ungekaa tu kidogo hivi ungetusikiliza.
Hapa mbona mimi nasikia fresh shem.
Mm.
Umesikia je?
Mm.
Mimi nasikia vizuri hapa. Hapa tunakuwa comfortable kwa sababu tunajua mimi napenda kuna nini kunyosha mgongo.
Ah, basi wakati tunapiga piga stori bwana, ndo mwanangu akaingizia mada ati eti unakuta mtu labda eti anatoka hapa anaenda anakaa ukweni rafiki yangu, alafu unakuta mtoto wa kiume. Unaona?
Sasa kuna nini, kuna nini, kuna sehemu nyingine unajua unaweza kukuta kuna mtu anakubalika ukweni. Ushaona, unakuta mtu yani mwanaume ajivungi, hana longolongo, anapendana na nani na wazazi wake wa ukweni. Umeona? Anapendana na mama mkwe, anapendana na baba mkwe. Unakuta hata na mama mkwe wenyewe au baba mkwe anakuwa na hope ile ya kuishi na mkwe wake, unajua? Yeah.
Kuona wewe mkwe unalizika kabisa, yani unalizika hivi.
Inategemea, alafu unakuta ukweni watu wanajenga, wana nyumba kubwa nzuri, nafasi ya kutosha. Haya, upo na mtoto wao kwa sababu ili asiteseke, unaweza kukaa naye tu kwao, unakuja unatulia. Yaani kuna yaani ninapozungumzia nazungumzia kwa mfano kama angalia kama Waarabu au sio? Waarabu unaweza ukaoa na ukaja ukaishi ukweni.
Mm.
Na ukweni ukaja ukapata michongo, wakakugea duka. Umeona?
Hao Waarabu hao.
Ukaja Waarabu au unaweza kusimamia mabasi kwa sababu unajua Waarabu
Sa mtu mbongo mweusi kabisa, yani mchizi unakuta na ana ndevu labda nyingi, lakini
Mweusi.
hapo
bado anakaa ukweni na hafanyi kazi yoyote.
sisi huku Bongo, unajua Bongo, unaona Bongo?
Yeah.
Bongo sisi wenyewe tuna mchanganyiko kwa sababu Bongo wameishi makabila mengi, wameishi watu wengi, unajua? Ndio maana Bongo unakuta kuna watu wana tabia za Kiarabu, kuna watu wana tabia za Kizungu, kuna watu wana tabia za kila aina za Kichina. Kwa sababu gani?
Mm.
Wachina walikuja kujenga reli, wazungu waisha kututawala, Waarabu wametuletea hadi Uislamu, umeona, na Wakristo. Kwa hiyo tunaishi kwa tamaduni zao, unaweza kukuta
Yaani hivi, fanya hivi. Huyo ambaye anakaa ukweni ajisikie hata aibu anapoona kaka zake na nani, yani kama mfano sisi hivi anapoamka asubuhi atuonei hata aibu, atuonei yeye ana
Mm. Mm.
yaani sasa unakuta mashemeji, umeona kwa mashemeji wengine, unajua kuna mashemeji wengine wako poa sana.
relax.
Mm.
Sawa, wako poa na wanakupata michongo, mnapiga story, mnaenda kucheki mpira, umeona, mnapiga. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kama friend, umeona?
Afu bora umchane mtu ukweli.
Mm.
Kama friend mnakuja mnakaa kwa sababu mashemeji wengine hawana nongo kabisa. Hawana longolongo.
Hasa wengine si unakuta chuki zao anazificha.
Umeona?
Mtu hawezi kukuonyesha.
Sasa hiyo kwa hiyo yaani sasa unakuta wanafiki sasa. Lakini shemeji aliyokuwa real kama tunavyoishi mimi na nyinyi hapa. Sasa kuna namna, kuna haja gani ya kusema kuweka kitu moyoni wakati nyumba nyinyi mnanikubali mimi nawakubali. Yaani sisi ni kwamba tunatakiwa tunapeana michongo, sisi tunatakiwa tujue tunaishi vipi, tunajikwamuaje, tunaongeza vipi hata vyumba vya kupanga wana watu
Na
Sasa hivi
wakae wapangane.
hivi sasa ndo kwa mfano kama mimi hivi ndo nipo kwenu, wewe hapo ndo mimi nachukuliwa mkwe, ndo labda ndo unataka kuniambia mimi niondoke, unaniambiaje?
Ah, siwezi kuambia uondoke kwa sababu kwanza umekosea nini? Unaishi vizuri, eh? Tunapiga story. Unajua kuwa na watu ni utajiri.
Unaona nimekwambia huyu nipo sana.
Unajua utajiri wa kwanza ni watu.
Ona
Kwa hiyo kuna vitu vingine bwana Jay, umesikia Joka? Na Jay, yaani kuna vitu vingine sawa havihitaji kabisa watu watengane.
nakusikia. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unakuta watu mnaishi vizuri, hamgombani, Amna kinyongo, amna chuki yoyote. Unakaa zako. Afu sasa hivi mbona kuna watu yaani afu ukweli, mbona watu hata watu wa zamani wengi sana wamekaa sana ukweni. Umesikia joke? Yaani kwa mfano kama wewe unaweza ukaoa familia wakakupenda.
Kwa maisha ya sasa hivi ndo unakuta labda jau, unaona?
Na kwa maisha ya sasa hivi mtoto wa kiume kujilegeza hivi jau.
Tena maisha sema maisha sasa hivi sana ndio watu wanaishi sana ukweni. Kabisa nakwambia.
Poa, mimi nakusikilizia mwana.
Shem vipi?
Safi kwema?
Mbona uko nje? Musa kwa?
Ah, nipo hapa namsikilizia umchizi hapa aje.
Ah, okay.
Namsikilizia hapa bwana. Pole lakini.
Ah, asante. Si unajua tena mihangaiko pilika pilika.
Umezurura sana.
Ah, we acha. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Hiyo ipo, hiyo ipo. Ila ndo hivyo tu, kuna mambo yanaweza yanatokea tu. Unavyotembea bure, bora ungekaa tu bure. Sababu kuna mambo yanaweza yanafanyika huko njiani huko. Wewe hujui wala huna habari.
Kwa nini?
Dunia hii. Dunia imejaa mambo ya ajabu bwana.
Ah, mambo ya ajabu yapo kwa sababu watu ni wengi, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana mambo yake. Kwa mambo mengi.
Sasa hapo kila mtu na tabia zake na mambo yake. Ndio kuna mambo wewe unaweza usiyajue. Alafu wewe ukawa unaishi tu unaona kawaida. Kumbe kuna mambo yanatokea ya ajabu, ya ovyo, afu mengi. Mimi sina kuambia hiyo shemeji yangu.
Mambo gani tena Shem?
Basi tu na wenyewe wanasemaga ushemeji haufi. Ila ushemeji huu ungekuwa unakufa wewe, mimi ungenielewa zumuni langu.
Ah, sasa ndo nataka uniambie ili nikuelewe, maana yake hapo kama umeniacha njia panda.
Changamoto za dunia wewe si unazijua zipo?
Nafahamu sana.
Zipo. Sasa kama hivi unaweza ukataka mtu uongee, lakini unajihisi kama ukiongea hapo mambo yatakuwa mengi.
Hamna, usijali, wewe ongea tu, mimi sina tatizo.
Sasa basi mimi ni alivyosema anatoka hivi nikajua yupo na wewe.
Hapana, nilimwacha mimi nyumbani, nitangulia kutoka.
Kumbe sababu mimi kaniambia bwana nipo na shemeji yako hapa. Ndio nimetoka hapa namsindikiza.
Saa ngapi?
Muda huu huu. Mimi nikajua ndo wewe basi. Kumbe atakuwa basi shemeji mwingine huyo. Atakuwa shemeji mwingine.
Yaani kabla sijafika mimi hapa, muda mchache yeye ndio kwa kwambia akamsindikiza.
Yaani hapa mimi namsubiri hapa, kaniambia amemsindikiza shemeji yangu. Ukampeleka huko, sijui kampeleka wapi huko. Ndio hivyo. Sema uzuri wewe si ndio umewahi kurudi huko. Haina shida hiyo. Uje kwenye mahusiano vitu hivi viwaga vinatokea. Vitu hivi viwaga vinatokea kwa sana. Especially ukiwa na mtu kama yule mwenyewe ana kipato cha kumuonga mwanamke 200 300. Unafikiri unaweza ukakaa upo mwenyewe hivi? Haiwezi kuwa hivyo. Basi tu watu wengine huwaga wanawahi. Mi mwanzo kabisa, mwanzo hivi tunajuana hivi, mwanzo hivi mimi si ndo niliona. Basi yeye kielele tu kujikuta yeye anachukua nafasi na nini na nini. Yote yasingetokea kwa sababu mtu huwezi ukamtreat hivi. Alafu mtu special unamtreat kama kitu cha kawaida hivi. Hiyo inakuwaga inaniuma sana sana. Ila sawa, yote sawa. Cha muhimu kama wewe
Haiwezi kuwa sawa Shem kama hivyo unavyosema. Yaani Musa yeye sio kunifanyia mimi hivyo kabisa. Nimewaacha watu wangapi? Nimemwamini na mpaka leo naamini mimi niko peke yangu na ninamwamini kupitiliza hicho unachoniambia.
uko peke yako. Basi mimi nikafikiri unajua. Haki ya Mungu tena mimi nikafikiri unajua kama kuna mwenzio anakuja hapa na kuondoka.
Anakuja humu ndani kwangu mimi. Umu.
Sasa mbona mara kibao au? Na mbona wote ananiambia mnaishi fresh tu kawaida ni fresh. Au? Oye ne bana shemu. Wewe unaweza ukaona unahisi labda mimi nikijua naweza nikaongea labda vibaya.
Mimi nijue wewe anakuja mtu mimi na mimi nikubali. Sio kweli, sio kweli Shem, sio kweli.
Mmekubaliana nini
Kaamua tu kufanya ushenzi. Sio kweli kabisa. Sio kweli Shem, hapana hapana.
kumbe sio kweli.
Siwezi kukubali ujinga kama huo.
Basi mimi kanaambia unaelewa na unajua kila kitu kwamba hata anavyokuja hapa wewe unavotoka yakiingia hivi inakuwa kama shift.
Sio kweli, siwezi kukubali ujinga kama huu.
Basi mdomo.
Maisha tunayoishi ya kuhangaika kama hivi.
Wageni wangu. Wageni. Vipi jamani?
Oa anko. Ah, we naye mwanangu nimekusubiria kweli kweli, vipi lakini?
Ah, mimi nilikwambiaje nakuja sasa hivi. Si umenipigia simu?
Sasa mimi si nimekwambia nipo hapa nimechili hapa, vipi mbona kama
Sasa. Si mlango uko wazi sasa ungeingia hapo ungekuwa nini?
ah, kumbe upo wazi huko.
Mimi sijafunga mlango bwana.
We Musa,
Kumbe upo wazi.
Sio mlango kwa.
Basi wewe mwingia ndani tu.
mimi ningeenda kufanya nini? Baby wewe kweli kunifanyia mimi hivyo kweli?
Yaani umesikia shemeji?
Eh?
Wewe kunifanyia mimi hivyo? Umetoka wapi?
Au ngoja mimi niondoke tu.
Ulomsindikiza kashafika?
Mimi nimemsikiliza mtu?
Ngoja niondoke.
Ulomsindikiza ameshafika?
Ngoja kwa je, unajua wewe unaona watu wanagombana. Na wewe ni kama nani rafiki yangu, unashindwa kuanza kusuluhisha kwanza unataka kuondoka.
Asuluhishe nini na wakati wewe ndio umemwambia kila kitu?
Ah, yaani umesikia?
Mimi najua nini kuhusu mwanamke wako anakuja huko ndani kweli?
Umesikia shemu? Ukachoka, utakuwa kachoka.
Kachoka.
Angeingia tu ndani apumzike. Ndio maana nasema au mimi niwaache, huyo aingie ndani apumzike.
Ngoja. Wewe je, ngoja kwanza. Wewe hapa ni rafiki yangu. Alafu wewe inatakiwa hii swala inatakiwa wewe naye uhusike. Kwa sababu wewe unajua ukiondoka.
Ahusike nini? Mambo ya kwako yeye. Yeye ahusike.
Ukachoka.
Mimi nataka majibu kutoka kwako wewe, sio kwa huyu.
Sawa.
Huyu kashaniambia nimemsikiliza.
Mimi nikiwa sipo sasa.
Wewe ukakwambia ni haya, sawa sawa.
Wewe umeondoka hapa na mwanamke na kuuliza kafika kwanza?
Huyu ndio kakwambia hivyo.
Ndio kaniambia hivyo hivyo shemu.
Wewe je, mimi wewe tumeonana leo?
Mimi tena.
Nijibu mimi kwanza.
Ah, subiri kwanza.
Huyu kashanifikishia
Ndio
Wewe mimi na wewe
ujumbe na kuuliza na wewe.
maana nasemaje?
sawa, mimi leo tumeonana.
Nyie mngeongea, mimi ngoja tu niende.
Mimi na wewe tumeonana leo.
Leo.
Eh. Umenipigia simu nimekwambia niko wapi?
Si amekaa hapa mtu anakusubiri. Umemsindikiza mtu?
Subiri.
Ndio maana nikasemaje anko.
Nimekupigia simu wewe, wewe umenipigia simu mimi uko nyumbani. Nikasema sawa nakuja. Mimi nilikwambia niko wapi?
Mngeongea kwanza, mimi nitarudi.
Ah, wewe uko kwambia lini hapo?
Yaani wewe huyu shemu.
Sisi tumekaa hapa ndo ananipa taarifa amekata simu yako unavyomsindikiza huyu mwanamke.
Na sio vizuri kuongelea nje.
Tumekaa hapa anakata simu na mimi nafika.
Je, mimi
Sio vizuri kuongelea nje, mchukue mkaongee ndani.
ah, tunaenda tukaongee ndani, twende na wewe, twende na wewe.
Ah, yaani wewe tu na mpenzi wako.
Sasa ayo mimi wewe.
Umeona huu ungeenda kuongea ndani tu.
Zama.
Kwa sababu hapa unaweza ukachoka.
Umesikia baby? Wewe kachoka nini? Wewe mwanamke ambaye nimeenda kumsindikiza mimi yuko wapi?
Mimi namjua basi yangu.
Kwa hiyo anachoongea hapa anaongea kitu ambacho hakijui.
Ndio maana nakwambia ukachoka kwa sababu ujue kaja hapa kasubiri muda mrefu. Kakaa sasa unajua na huko alipotoka.
Kwani wewe na yeye nani kaanza kufika?
Mimi
Kwa sababu mimi wewe tangu nipigie simu, sidhani kama limepita hata nusu saa nimekuja. Kwa hiyo inamaanisha wewe ndio umekaa muda mrefu, yeye amekuja tu muda sio mrefu.
ndio
Haya, hizo stories za kusema mimi nimemsindikiza mwanamke na
mizunguko, wewe unajua wanawake, yani ukiondoka kidogo anakuwa kama anashtuka.
Zama.
Ndio maana wewe ongea naye.
Zama. Yaani huyu ndio kwambia wewe mimi nimemsindikiza mwanamke.
Wapi? Ah, ndio maana nikasema
Kwa hiyo huyu ana akili. Kwa hiyo wewe unashindwa kukaa kuongea mambo yako, kuongea issue zako, unakuja unazungumza mambo yangu ili uniharibie, si ndio?
kachoka. Unajua wanawake.
Haya, kwa mfano kisha niharibie mimi unapata nini? Yaani tu haya kwa mfano unatumisha gombana mimi na mwanamke wangu, wewe unafaidika na nini?
Mimi nataka mgombane Musa, mimi nataka mgombane.
Kwa nini umemwambia kwamba mimi nimemsindikiza mwanamke? Kwa sababu yeye ndo kasema hapo kwamba wewe umemwambia mimi namsindikiza mwanamke na nimekata simu kwa sababu ya kumsindikiza mwanamke.
Ukachoka.
Kachoka au sio? Poa mwanangu, tembea.
Kachoka. Ukachoka kweli tena.
Poa.
Mimi nafikiri naweza nikaongea maneno kama hayo.
Ah, wewe huwezi, wewe huwezi.
Mimi siwezi. Sema labda
Na mimi mwenzako sikia, mimi nilikuwa najua kabisa cha kitambo wewe mnafiki. Kwa sababu huyu sio mwanamke wangu wa kwanza kuongea hivi. Ila sikuwahi kukubali kama wewe mnafiki. Ila leo ndo nimekuja kugundua kama wewe mnafiki. Sawa? Lakini mimi mwenzako uniharibie. Mimi naishi kwangu, naishi maisha yangu. Sawa? Hela za kuwagea wanawake kama hivi ninazo, na ndio maana wanakuja wanakaa, wanapika, wanakula. Sawa?
ndio maana wanuni.
Eh. Wewe tembea. Wewe ukitaka kutumia mgongo wangu mimi kupata mademu huwezi.
Sasa
Kwa sababu hujui mimi kanipendea nini mwanamke.
unafikiri mimi nataka niharibu basi hapo. Wewe kachoka tu.
Na nikikukuta tena hapa siku nyingine tutaenda sawa. Malaya.